Kati ya madanga na wababaz. Huyu aliyompata Mama K ni babaz. Alafu danga ni yule ambaye go and return. Yani take away.
Take away.
Yani mkikutana he he he, nipe changu nikupe changu, imeisha.
Na disposable.
Yes, lakini mbabaz ndo kama huyu ambaye alimpata Mama K. Kwa hiyo mimi narudi pale pale kusema Mama K, haya maneno tunakupa, ukiamua mwenyewe utayabeba, ukiamua mwenyewe utayaacha. Lakini lazima tukupe maneno. Wanawake wengi imefikia hatua ya kwamba tunaamini kupewa pesa, tunaamini kupangiwa nyumba, basi tunapendwa.
Ndo kupendwa.
Hatupendwi. Mtu anayekupenda sio lazima akupe hivyo vyote. Ila mtu anayekujali na anakupenda na anakuthamini ataona umuhimu wako pale ndipo ataamua kukupa bila kumuomba. Umenielewa eh? Huyu Mama K mwenyewe kaingia kwenye choo cha kiume, shoga yangu, kwa sababu wewe mwenyewe unakuja kutongozwa mtu ana wake watatu. Wewe bado tena umo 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 umo. Hivi hiyo ni akili au matope? Mtu ana wake watatu. Watatu kabisa, nginja nginja, na wamemzalia huko.
Na inawezekana pia mimi nimsaidie tu
Wewe bado umo umo umo.
na mimi pia kwa kukusaidia tu.
He?
Inawezekana wakati huyu baba wakati anamtafuta udada, inawezekana wale wanawake zake wote wawili hawapo.
Alikuwa na stress. Alikuwa na stress. Au alikuwa na stress. Yaani siku zote mwanaume, yani ogopa sana. Hem, kwanza tumtoe mshindi.
Ngoja tutoe mshindi shoga yangu.
Na uombe Mungu mziki uwemo.
Hey.
Kama mziki hakuna.
Ai!
Mafuriko hayo.
Hatari.
Usikie in the morning, in the morning.
Ai.